Kijiji cha Kaharo eneo bunge la Ndia kaunti ya Kirinyaga wamepigwa na butwaa baada ya kupata mwili wa afisa wa polisi anayekisiwa kuuawa na kutupwa katika shamba la kahawa mita 10 kutoka nyumbani kwake. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi eneo la Kirinyaga Magharibi Moses Koskei amesema afisa huyo anayefahamika kama Timothy Mwangi mwenye umri wa miaka 42 alikosa kufika kazini kwa muda kabla ya kupatikana akiwa ameuawa. Uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha mauaji hayo ya kikatili.
Alikuwa amekatakata kichwa, kudungwa na visu na shingo. Alikuwa askari ya Bakasi, lakini sijui kama alikuwa amekuja likizo ama nini, lakini alikuwa hapa tu.
Naitwa Patrick Murimi Gasha, na tumestuka hasa, mimi nimestuka sana juu sasa mwenye ameuliwa tulikuwa na yeye jana, tulikuwa tumeonana mahali jana jioni, lakini sasa kitu ya kunishtua ni kwamba leo ndio nilishika ripoti ati ameuliwa na akatupa huko kwa kahawa akiwa amekufa. Hata nimehusunika juu sasa huyo kijana tumelewa na yeye hapa akiwa mdogo, namjua na sijawahi kusikia ako na kitu mbaya, na ni askari.
Naitwa David Karani. Nimestuka kwa shauri ya kuona askari ambaye alikuwa mtu mzuri ameuawa na akatupwa kwa.
Tukisonga mbele, zaidi ya familia mia